Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Walam yu'maru bitablighi au umira bitablighihi liqaumin muwafiqin. Maelezo yako hapo. Wa ma'lum annahu idha qulna lam yu'maru bitablighi, uchukue maana nzuri, usije ukaichanganya. Alipoambiwa walam yu'maru bitablighi, anna hadha ala sabili alwujub, hajaamrishwa kufanya kazi hii ala sabili alwujub, lakin qad yablugh wa qad yuballigh wala yakunu tabligh wajiban alayhi, kwa sababu kuna baadhi ya ulama wamesema hii taarifu ina fihi ma fihi. Sasa Sheikh naye rahimahullah anajaribu kuiongezea minofu na kuiongezea kwamba ndivyo ilivyo. Qad la yuballigh wala yakunu tabligh wajiban alayhi, fannabiy huwa man uhiya ilayhi bi shar'in ay bidinin, amepewa ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, wa umira bitablighi au lam yu'mar bitablighi. Idha qulna lam yu'mar bitablighi yani wujuban, wa qad yuballighu dhalika istibaban. Kwa hiyo hayo yote hayo ni katika taarif ya an-nabiy war-rasul. Kwa hivyo nubbi bi iqra, alianza kwanza kwa kuteuliwa kwa kupewa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Halafu baada ya hapo ikaja sasa ar-risala wa ursila bil mudaththir. Sasa hapo ndio jukumu likawa ni rasmi sasa kwamba si khiari, ni lazima afanye tabligh. Tunafahamu leo tabligh kwa maana hii, sio kwa maana ile ndogo unayoifahamu. Twende at-tabligh, angalia kwenye kitabu. Wa hadha at-tabligh ala at-ta'rif laysa ala sabili al-wujub. Hii tabligh hii anayoifanya rasul, anayoifanya nabii. Wa hadha at-tabligh ala at-ta'rif, kwa ile taarifu iliyotangulia kwamba lam yu'maru bitablighi laysa ala sabili al-wujub, bal hadha min jihati al-istibab lianna hadhihi fitratu an-nubuwa. Yanaonekana eh? Na haya anasema kwamba haya yasikuumize sana kichwa, utayasoma, hayana haraka, utayasoma inshallah kwa nafasi yako. Kwa hivyo nubbi bi iqra wa ursila bil mudaththir, amepewa unabii kwa iqra, lakini amepewa utume kwa nini? Al mudaththir, kwa kupewa suratul mudaththir. Tunafahamu ni kisa maarufu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa nyumbani kwake, akiwa kwa Sayyidatu Khadija, amejifunika amejigubika, akaijiwa na yule yule bwana aliyemtesa kwa jana yake, aliyemtesa na kumkandamiza, amemkuta tena nyumbani kwake. Tuko pamoja. Baada ya zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, fa idha bwana yule akamrudia tena akimwambia ya ayuha almudaththir qum fa andhir. Ashahid qum fa andhir, at-tabligh. Afanyeje? Afanye tabligh. Sasa je, sisi maduati tunafanya tablighi au umekatazwa tablighi? Mashayikh, tablighi inafanywa? Tunaifanya tablighi? Hawafanyi, wanafanya tablighi, lakini tuongeze basi kwa maana halisi ya tablighi, si tablighi ya kwenda makundi barabarani na masufuria na mabegi. Hii kuja kwako hapa ni nini? Tablighi. Tuko pamoja? Huku kuja kwako hapa umekuja katika kazi ya tablighi, kujifunza risala ya Allah, kujifunza halafu kwenda kuifanyia kazi na kuifikisha. Ya ayuha nabii balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kona mimi na wewe, ikiwa mtume anafanya tabligh, ni aula wa ahra tufanye tablighi kama alivyoamrishwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusikae tu karidhika, watu wanapotea ati mshahara haupo. Ni kweli watu wanahitajia dai, wanasema mnanipa shingapi? Balligh ma unzila ilayka min rabbika. Umekaa na mzigo wa elimu, watu wanahitajia mtu wa kuwafahamisha Allah tabaraka wa taala, kuwafahamisha mtume, kuwafahamisha Uislamu. Wamekalia jambo la Allah tabaraka wa taala. Amri hiyo inakuhusu, balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ikiwa haujafanya hivyo bado una deni na una jukumu la kujibu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Na insha Allah kama daia, Allahu ya'simuka minan nas.
Allah atakulinda na atakusimamia na insha Allah, bali ametusimamia katika mazito na anaendelea kutusimamia pale ambapo tuko tayari kufanya kazi ya Allah tabaraka wa taala. Wa ursila bil mudaththir qala Allah, kwa tulikuwa katika kisa hicho cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa qum fa andhir, haraka sana akawa anatoka kule na yeye na Khadija wanaenda kwa Waraka ibn Nawfal kuelezea aliyowakuta. Hatimaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kazi ya da'wa, na kama ilivyo kazi ya da'wa alianza kwa waandhir ashirataka alaqrabina. Zinafuatana aya hizi baada ya ayuha almudaththir qum fa'andhir mpaka mwisho, aya zilizokuja waandhir ashirataka alaqrabin. Hii dawa yako ili iende mitaani ianzie nyumbani kwako, waonye watu wako, familia yako, mkeo, watoto wako. Sasa wewe shekhi, kila siku unatufundisha unatufundisha, alafu mkeo anatoka nje amejipiga kanga. Si haramu, lakini natolea tu mfano. Mkeo amejipiga kanga, amejirushia kanga kiunoni na kichwani, huyu anakwenda kuemea. Na wewe ndio shekhe unaosomesha ijabu, unaosomesha tabarruj, unaowafundisha watu haya. Huyo hapo mabinti za shekhe wale pale, naona wale ndio mabinti za shekhe. Watu wanakusema hata kama hawakuambii, lakini lisanul al ni kwamba wewe dawa yako imefeli. Dawa ya kuja misikitini kwenye mimbari ukatoa sauti ukafoka, haya nyumbani kwako kukoje shekhe? Yapo haya unaoyasema, wanao wanafanana wanaoyasema shekhe. Wa andhir ashirataka alaqrabina, anzia kwanza kwenye chimbuko lako. Mtume hakuacha, alimuita ya Fatima, ya Ali, ya fulani, ya Abbas, njoeni jamani, anqidhu anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a. Halafu baada ya hapo ndiye akaenda kwingine na kwingine mpaka miaka hiyo 63 ikaisha. Kwa hivyo na sisi ayuha duat tuanze kama alivyoanza mwenyewe mtukufu wa daraja kwa kuanza na familia zetu. Kwa hivyo ursila bilmudathir wa baladuhu Makka, huyu ni mzao wa Makka, nyumbani kwake ni Makka, lakin wa mab'athuhu nini bu'ith nini baladuhu Makka, katika matni nyingine wa muhajiruhu almadina. Yani baada ya ibara hii katika nasi ya kitabu kingine cha Usulu Thalatha ambacho ndio asahu kuliko hiki, baladuhu Makka wa muhajiruhu almadina. Amezaliwa Makka lakini amehamia Madina na amemalizia dawa yake katika mji wa Madina. Waba'athahu Allahu bin nadharati ani shirki, kazi kubwa, jukumu kubwa alilolisimamia bwana huyu, an-nadharati ani shirki, an-nafyu. Tukumbuke kule an-nafyu thumma al-ithbat, an-nadharatu ani shirk, kuwaonya watu na kuwatahadharisha na shirki. Wayad'u ila tauhidi, na kuwaleta watu na kuwalingania katika tauhidi. Hivyo basi, kwa vinywa vipana, kwa maneno mapana, kwa sauti ya juu, kila dawa ambayo haijaambatana na tauhidi ni fashila. Dawa yoyote itakapokuwa haijaambatana na tauhidi, dawa ile itafeli, kwa sababu dawa ya Mtume ilianza na nini? Na tauhidi. Sasa hizi dawa, hizi hamasa, hii mikakati tuliyokuwa nayo mikoani na mawilayani, kama haijasimama kuwaonya watu shirki, kuwaelekeza watu katika tauhidi, kuwapa elimu sahihi ya tauhidi, dawa hizi hatuwezi kutoboa, tutafeli, tutashindwa pale ambapo tauhidi tutaiacha tukaiweka mengineyo, au tukaizungumzia juu juu, tusiipe nafasi yake. Watu bado wakaogelea katika dhulumati shirki, katika viza vya shirki, tauhidi isifahamike. Fundisha utakapofundisha, somesha utakaosomesha, lakini tauhid ndiyo liwe somo la kwanza, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam wa man qablahu, na mitume waliokuwa kabla yake, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hiyo dawa yetu isimame ikianza na tauhid, ikianza na kuhadharisha watu kutokana na shirki. Ibadallah, baada ya ibara hizo, hebu tuangalie dalili والدليل قوله تعالى، اقرأوا. والدليل قوله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. ومعنى قم فأنذر، ومعنى قم فأنذر ينذر عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. وربك فكبر أي عظمه بالتوحيد. وثيابك فطهر أي طهر أعمالك عن الشرك. والرجز فاهجر، الرجز الأصنام، وهجرها تركها وأهلها والبراءة منها وأهلها. Naam, hizo ndizo dalili, kwa sababu kauli mbiu yetu maarifatu dini lislami bil adilla. Hivyo kila kipengele lazima kipate dalili katika maneno. Wa qawluhu wadalilu qawluhu ta'ala ya ayuha almudaththir, ewe uliyojifunika. Qum, simama, faandhir, waonye watu, ufikishe da'wa, ueneze risala ya Allah tabaraka wa taala. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Wa thiyabaka fatahir, na mavazi yako uyatakase. Warujza fahjur, na masanamu uyahame. Wala tamnun tastakthir, wala usifanye ili ulipwe. Wali rabbika fasbir, na kwa Mola wako fanya subira. Wa maana qum faandhir, Sheikh naye anaweka taaliq katika maana hiyo hiyo aya, ili kwa nini azilete dalili hizi? Wa maana qum faandhir yundhiru ani shirki, jambo la kwanza la kuwaonya watu ni nini? Shirki. Zinaa tumeisema sana, riba tunaisema sana, tuko pamoja, unywa pombe umesemwa sana, lakini shirki haijasemwa kwa kiasi cha watu kuweza kuijua kindani ndani na nje, kindakindaki. Shirki tuisemee. Yundhiru ani shirki, jambo la kwanza uwaonye watu na kuwatahadharisha na shirki. Wayad'u ila tauhid, uwaelezee mazuri ya tauhid, uhatari wa shirki na fadhila za tauhid. Itoshe katika fadhila za tauhid hadithi ile tuliyoisoma, hadithul bitaqa, ikutoshe kuwa ndio fadhlu tauhid. Lakini ikutoshe hatari ya shirk, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Inatosha aya hii, ziko nyingi, lakini itoshe hii kuwa ndio hatari kubwa kuhusiana na suala lazima la shirki. Kwa yundhiru ani shirk wa yad'u ila at-tauhid. Wa rabbaka fakabbir, ay adhimuhu bit-tauhid, mtukuze kwa kumpwekesha. Adhimhu, umtakase. Adhimhu, umtukuze bitauhid, kwa kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Wallahi kuna watu, ni mtu anatoka chuo kikuu shekhe, amebeba shahada ya chuo kikuu, lakini ukimwambia kitu tauhidi anaona kama vile tauhidi ndio nini, yani ni kitu kigeni kwake. Mtu huyu Muislamu huyu shekhe huyu mwenye shahada penginepo ya sheria, mwenye shahada penginepo ya fani gani katika Muislamu, lakini somo la tauhidi yani analishangaa sana, na tumewaona hao. Anahisi penginepo tauhidi ni masomo fulani ya watu ya dhehebu fulani la waliojifanya kwamba ndio wanaosoma tauhidi. Wallah, tumewaona watu wa design hiyo. Ni shekhe mkubwa, lakini kumuuliza risala gani shekhe katika tauhidi, nilete unifundishe tauhidi. Tauhidi ni kitu gani? Sasa shekhe, wewe usipojua tauhidi tunapata shida na kufahamu elimu yako imesimama vipi kama haina tauhidi. Hao wapo na vyo vipo. Wewe tembelea katika maahidi zetu, uangalie katika barnamiji ya masomo, ikiwa tauhidi na vipindi vichache, tia mashaka. Shekhe mmoja tuna katika mashekhe zetu kwambia, ukifeli somo la tauhid huna khairi yoyote. Mashekhe zetu huko Tanga huko Angalia katika masomo yale, ukikuta kwenye somo la tauhidi umefeli, wewe inabidi urudie darasa tu, hata kama lugha una 90, sijui Qur'ani unasoma vizuri, tuko pamoja, fiqh umepasua, halafu tauhidi uko chini ya 50, wewe rudia darasa, lengo halijakamilika. Tunarudi kwenye kitabu. Kwa hiyo wathiyabaka tahir, tahir a'malaka ani shirki, yatakase matendo yako kutokana na shirki, yataharishe matendo yako kutokana na shirki. Sio tahara ya mavazi tu, tahara ianzie wapi? Nyoyoni. Tahara ya nyoyoni ni nafasi kubwa kuliko tahara ya mavazi. Mlipoambiwa inama almushrikuna najisun, najasun, shirkina ni najis, si kwamba ukimgusa mshirikina umefanyaje? Umetenguka udhu. Najisi yake iko wapi? Kifuani mwake ndio kuna najis, ambao najisi ile ni chafu na ni mbaya kuliko utahara wa mavazi, najisi ya mavazi. Kwa hivyo tahir a'malaka, yatakase matendo yako ani shirki. Warujza fahjur, arrujuz al-asnam, arrujuz ni masanamu, wa hajruha, namna gani tunavyoyahama? Tarkuha ni yenyewe kwanza kuyaacha, ahlaha, na wale wanayofungamana na masanamu. Masanamu hatunayo, lakini tuna masanamu ambayo yanafanana na masanamu ya kipindi kile. La tadharunna wadda wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Sasa sisi tunazo jahilia zetu ambazo hatutaki kuziacha. Hizi jahilia hizi mtu uko tayari azihami kwa hali yoyote, vikiwemo vyama vyenu hivi mnaovifahamu. Nikisema vyama inafahamika, eh? Ndio Wadda wa Suwaa wa Yaghutha katika zama zetu, katika muktadha wetu Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hatuchoki kuzisema vyama hivi na taasisi hizi, kwa yule ambaye anaviendekeza naona kama ni Uislamu vitu hivi vilipotufikisha mnapafahamu. Kwa hivyo waruji za fahjur ni kuachana na vitu hivi ambavyo ni kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Wa ahlaha walbara'atu minha wa ahlaha, ukawa mbali na masanamu, ukawa mbali na mifumo yote, wa ahlaha, na wote wanaolingania katika mifumo hiyo. Ibadallah, na muda umetuacha. Kitabu ni kitamu sana, kitabu kina mambo mazuri sana ambayo inabidi tuyasome, na unapokuwa unayasoma jitahidi sana kuwa makini, kwa sababu ni amana hii, na wewe kesho na kesho utakwenda kuifikisha. Ujue kwamba inna sanulqi alayka qawlan thaqila, huu ni mzigo mkubwa unaubeba huu. Leo kitabu hiki kimetoka huko, umeweka mikononi mwako ili uende ufikishe ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Sasa kukifunika hivi ukaweka kabatini mwaka mzima ni khiana hii. Ya habadha, kwa mtu ambaye anaona hii qawlan thaqila inamshinda, arudishe mapema kabisa. Wallahi ndio nasaha bana, mimi kitabu hiki naona si level yangu na si tukitekelezea haki yake. Tuko pamoja? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamalizia, alishika upanga akawaambia, man ya'khudhu hadha, nani nimpe hii kitu akapambane? Wote wakakimbilia. Kawaambia, jamani msikimbie, man ya'khudhuha bihaqi, nani aikamate kitu hii kwa maana yake? Wote wakarudi nyuma. Tuko pamoja? Jamani mlikuja sasa, nani akamate upanga huu autekelezee haki yake? Wote wakakaa nyuma. Akajitokeza akasema, ya Rasulullah, ana akhudhuha bihaqi, naomba unipe mimi nikuonyeshe, na uchukua na ufanyia kazi. Akachukua ile kitu akaenda huko akapambana akapambana akautekelezea haki yake na akafa ni shahidi. Allahu akbar. Sasa na wewe kitabu hiki ukikichukua ujiipe mwenyewe, man ya'khudhuha bihaqiha, ukichukue na ukitekelezea haki yake. Haki yake wewe kwanza ukisome, halafu ukifundishwe kwa utakaoweza. Tuseme inshallah, na tumuombe Allah tuwafikishe katika hilo. Baada ya hapo wakati umekwisha taraddad, na insha Allah tunajitahidi ili tupambane pambane, tuone kama risala hii tutaimaliza, ili siku ya kuondoka walau mtu awe amepata tarjuma hii ya juu juu, halafu ibakie ni kazi yake kwa ajili ya kuwatafuta mashekhe umalizie insha Allah. Tumalizie mstari huu mmoja ili tuende katika mapumziko. Akhadha ala hadha 10 sinin, ukurasa wa 177, 177. Akhadha ala hadha 10 sinin, alifanya kazi hii ya da'wa ya tauhidi miaka 10. Ilimchukua kazi ya tauhidi miaka 10. Yad'u ila tauhid, akiwalingania watu katika tauhid. Wa ba'da al-ashri, na baada ya miaka 10, urija bihi ila samaa, alipandishwa mbinguni. Wa furidha alayhi salatu al-khams, na kufaradhishiwa swala 5. Kwa hivyo tauhidi miaka mingapi? Tauhidi miaka mingapi? Miaka 10. Hapo watu hawaswali, watu hawafungi, watu hawaendi hija, watu hawatoi zaka. Miaka 10 wanasoma tauhidi. Sasa je, kijijini kwako tauhidi imekwisha fikia level hiyo? Tu vitabu tudogo, tu risala ndogo. Huyu mtunzi wa risala hii ana kitabu kadogo sana, na kuhusieni mkatafute. Talqinu Sibyani Tauhida, Talqinu Sibyani Tauhida, kadogo sana kakuweka hapa mfukoni. Hako hata kwa yule anayeanza alif unamfundisha kitabu hiki Talqinu Sibyani Tauhida, kuwalakinisha watoto wadogo tauhidi. Kitabu kidogo sana, kina maswali kama 12 kama si 15. Talqinu Sibyani Tauhida, unakaweka hapa, watoto wako nyumbani unawakalisha, unawauliza. Tena shekhe katika mukadima wake anasema kabla taalimihim as-sala, hata kabla hawajajifunza swala na Qur'ani na nini, uwalakinishe na uwatamkishe tauhidi, waimbe na waiseme. Sasa na sisi tuwe ala sabil, tuwe wa kwanza katika kuifundisha tauhidi majumbani kwetu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.